Tuliomaliza Juni, halmashauri ilikadiria kukusanya jumla ya shilingi bilioni 4.75, lakini hadi tunafunga mwaka tarehe 30 Juni tuliweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 4.9 ambayo ndio hiyo asilimia 104. Tusingeweza kufika hapa kama tusingepata ushirikiano kutoka kwa waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji wengine na taasisi nyingine ambazo ziko ndani ya Kisarawe. Ninaomba ushirikiano huu uendelee, na hasa waheshimiwa madiwani kwenye kata zenu mtusaidie. Tuna vizuia ambavyo viko kwenye kata zenu. Mheshimiwa madiwani, umeanza mchezo wa wataalamu walioko kwenye vizuia, wale vibarua tuliowaajiri kucheza na mapato ya halmashauri. Mimi pamoja na timu ya management hatutamchekea mtu yeyote. Na hata leo asubuhi tayari kuna watu nimewaondoa kwenye kizuia, wako ofisini kwangu wanasubiri barua za kuondoka. Na hatutawachukua. Na wakusanyaji hawa wote niliowaondoa kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, hatutawachukua kwenye hizi kazi tulizotangaza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine naomba kutoa taarifa kwamba halmashauri yako kwa miaka 11 iliyopita haikuwahi kuitwa kwenda kuwasilisha hesabu zake kwenye kamati ya Bunge, kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa. Lakini mwaka huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe pamoja na timu ya management mtaapia mbele ya kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa tarehe 9. Ni kazi kubwa ukizingatia kwamba kwa zaidi ya miaka 10 halmashauri yako haijaandaa taarifa hiyo. Kwa hiyo nimetoa taarifa hii ili hata viongozi wengine walioko ndani ya ukumbi huu watambue kwamba tuko kwenye kipindi kigumu, watu hawalali, tunalala saa 7, kuna wanaolala ukumbini wakisubiria kuandaa taarifa ikamilike. Lakini nia sio kutesa watumishi, nia ni kuhakikisha kwamba taarifa tutakazopeleka kuanzia za nyuma hadi za sasa ziko sahihi. Tusije tukapeleka taarifa ambazo zinatofautiana na taarifa ambazo zilishasainiwa kwenye final za nyuma. Kwa hiyo tuna kazi ngumu, na pale ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti, mkuu wa idara yoyote au mimi hatutaonekana, basi mjue tuko porini. Tumejifungia Makurunge kwa wiki nzima, bado muda wa kutosha, sasa tumejifungia Minaki. Kwa hiyo kazi inaendelea na naomba nikuhakikishia tutakuangusha pamoja na wizara.
Ni kweli tumepambana kwenye ukusanyaji wa mapato, tumevuka lengo 104%. Lakini kuvuka lengo haimaanishi tumefanya vizuri sana. Tumevuka lengo kwa jasho na damu. Tulipambana kwa kila namna, kuna watu walikuwa wanakesha kuhakikisha mambo yanaenda. Lakini haya yote yanakuja kutokana na uaminifu, uadilifu, kujitoa na kila namna ya tunaweza kuifanya mpaka tukafika katika hatua hizi. Mkurugenzi amesema sisi waheshimiwa katika maeneo yetu tukawe vielelezo, tukasimame. Lakini pia nikuombe mkurugenzi, katika eneo lako ndani huko na wewe kasimame. Kila mmoja akisimama katika nafasi yake. Mimi ndio niwaambie ni Kisarawe sio bilioni 4.7 tu. Kisarawe kuna hela. Kama tunakaa vizuri, tunasimama vizuri, chama kinatoa maelekezo, tunasimamia. Hii bilioni 4.7 mpaka kufikia mwakani mwezi wa 10 tunaweza tukavuka, tukikaa vizuri. Lakini lazima tuwe na nidhamu ya usimamizi. Na kupongeza sana mama Kisarawe hapa, kabla hujaja wewe kulikuwa na vurugu za kila siku. Na kwa nini mtu anakuwa katika nafasi halafu baada ya kuitumikia nafasi yake anatumikia watu? Hatuwezi kwenda. Mimi nilikataa na nilisema kabisa vinginevyo nitolewe hata katika hii nafasi, lakini lazima tutumikie muongozo, sheria, taratibu na kanuni, twende. Yaani nilikuwa nikiyahubiri ndio leo mama umekuja kuyafanya. Na ndio maana hata vikao vyetu hapa nusu saa dakika 40 vinaisha, kwa sababu mambo yanaenda kabisa. Vinginevyo hata 70% tusingefika ya makusanyo, wala mambo yasingekuwa yanaenda kwa utaratibu huu. Kwa hiyo unafika wakati pamoja lazima tusimame katika nafasi zetu, na kila mtu aijue nafasi yake ni ipi, kuhakikisha anatoa, anakuwa msaada. Ukishapewa nafasi ya wewe kuwa kiongozi sehemu fulani au kuwa mtumishi wa juu sehemu fulani, maana yake kuna watu chini wanatakiwa wewe uwasaidie kwa nafasi yako.
Sasa ukishindwa kufanya wewe kama inavyotakiwa ufanye kwa mujibu wa sheria, taratibu, miongozo na kanuni, maanake kuna watu huku nyuma wataathirika kwa sababu yako wewe. Nani anakubali? Tuambiane ukweli. Haijalishi unaumia au unafurahia, lakini ndio ukweli. Ukweli hauna tabia ya kumpendelea mtu. Kama utakuwa mwema, ukweli utakusaidia, na kama utakuwa sio mwema, ukweli utakuhukumu vile vile. Haujawahi kumpendelea mtu, hata kama nitakuwa nimesema lakini moyoni nakuwa hivi, ukweli utasimama pale pale. Tuwe wa kweli, tusipigishane shoti. Lakini pia tukipigishwa shoti, kama ni ukweli, usiumie ukaenda kulalamika kwa sababu umepigishwa shoti. Hapana, tusimame kwenye ukweli. Tusiwe na zile tabia ya mtu, kila mtu anataka aonekane yeye bora kuliko mwingine, ili hali sisi binadamu tunakosea. Hata mimi nakosea. Kuna wakati naona kabisa hapa mimi nimekosea, najirudi nyuma, muda mwingine najiomba radhi mwenyewe na muomba radhi niliyemkosea, mambo yanaenda. Tukisema tuhukumiane humu kila siku, tutakuwa hatuwezi kwenda. Kuna mengine yanakuwa hayasemwi kwa sababu tunaheshimiana. Na katika elimu ya uraia kuna kulinda na kulindwa, haki ya raia au haki za kibinadamu. Tulindane na sisi tulindwe, tuheshimu, tuheshimike. Usipoheshimu hauwezi kuheshimika, usipolinda hauwezi kulindwa.